Jesus name.
Ah, barapo.
Niambie bwana Gombe.
Bwana kwema lakini.
Ah, ise.
Habari za kupotana?
Fresh ndugu yangu.
Habari za siku mbili tatu.
Kama kawa.
Uonekani?
Mimi nipo ndugu yangu, mbona wewe ndio uonekani mara kila nikija nyumbani kwako sikupati mwanangu.
Bwana bwana, ngoja nivue na kofia kabisa.
Eh? Niambie.
Kuna jambo bwana.
Ndio.
Ah, wewe swaiba yangu bwana. Kwa nini nikufiche?
Kawaida. Eh.
Nadhani hapa chini unapafahamu vizuri hapo. Eh, hapo bondeni hapo.
Bondeni hapa? Ah, huku kwangu mbona ya ima yangu yote.
Na ndio maana najua wewe ni mzawa huko.
Eh.
Kuna kabinti fulani kapo kembamba kembamba hivi, cheupe.
Eh? Ndio. Ah, mzee watoto si wewe?
Ah, umeanza sasa.
Wewe nakuelewa wewe. Eh.
Mimi nakwambia vitu wewe unataka kuharibu.
Eh.
Baada kuna siku mbili tatu hapo kupita pita hapo chini, kale kabinti bwana nilikutana nacho sehemu chembamba hivi kidogo.
Eh. Ndio.
Baada ya kukutana naye
Eh.
nilimkuta kidogo katika situation ambayo sio nzuri sana.
Eh?
Aha, sasa baada ya kumkuta mazingira yale nikamchukua nikaongea naye kwanza.
Eh.
Baada ya kuongea naye lakini alikuwa tu kama kamejitoa yafikiwa tuna ubumbuazi fulani.
Eh.
Alikuwa hana chochote cha kunijibu, lakini sasa mimi kwa moyo wangu na huruma yangu mimi nilichokifanya nikamuomba, nikamwambia basi twende nyumbani.
Nakujibu. Ndio. Eh. Ah. Wewe kama kuichapa wewe.
Ah, kwani nilikuwa nafikira hizo basi?
Eh.
Hapana.
Wewe.
Alafu wewe ndugu yangu na mbona ni sana tofauti tofauti?
Ah, wewe.
Hamna. Nisikilize sasa.
Hujaichapa kweli wewe?
Nisikilize sasa.
Eh?
Hayo sasa watu achane nayo. Punde sipunde jamaa anaingia nyumbani kwangu.
Ndio.
Namkuta. Kwa hiyo baada yule jamaa kuingia, alimuita mke wangu.
Eh. Eh.
Mimi nikastaajabu, nikasema inakuwaje? Basi yule jamaa alipofika pale, mke wangu nakutafuta kwa sikuoni, upo huko? Mimi nikatulia zangu, sikufanya chochote kwa sababu tayari mimi pale naonekana kama mtumiwa.
Wewe mwizi wewe, wake za watu wewe.
Nimeita mke wa mtu ndani kwa haraka haraka, sababu ndugu yangu utafanya. Mimi nikatulia zangu kidogo, yule mwanamke na mwanamke akashtuka na akamenyanyuka. Baada ya kunyanyuka anatoa mchozi, analia.
Mm.
Umeona? Analia mpaka karibu na mume wake pale, akaongea ongea, akamkamata mume wake akamkamata mkewe. Naona hao wanaondoka zao.
Wakaondoka. Mm. Hapo ndio jambo hapo.
Sasa
Kwa mwanangu ulivyo wewe kwa akili haraka haraka ukajua hapa kweli hapa umeokota dodo kwenye nini? Chini ya mnazi.
ndo nilijua kabisa hamna, sema unajua bwana hayo mambo bwana.
Eh, kwenye mnazi umeokota dodo. Nataka ukaichape, unataka
Eh bwana, wewe ulikuwa unaelekea huku huku.
kwanza hebu ngoja kwanza pia kwanza kuna kazi moja hapa mwanangu nimeambiwa, yani toka asubuhi nimeamka saa 12 naifikiria hivi ndio sasa hivi nimeweza kuja nikasikizie kama
Maana story hizi eh asubuhi mpela mpela. Mimi bwana mimi napenda.
eh eh bwana.
Jesus name. Dada. Dada, kama kuna roho zozote za giza za wachawi, waganga wanaokufanya wewe uwe ni mtu wa kutangatanga, kuanzia sasa ninaziamuru zikutoke kwa jina la Yesu, zikutoke na ziishe kuanzia sasa, uwe huru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninaziamuru kuanzia sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo, zikutoke kwa jina la Yesu, zikutoke kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sawa kweli? Kwa sababu hii sio mara ya kwanza mimi kukutana ukiwa katika hali kama hii. Una shida gani?
Nimekutana na mama yangu mkwe hapo, amenijia kimiujiza, lakini ametokea ghafla, lakini sielewi ameelekea wapi.
Kuna wengine wanamwangaikia, lakini wewe Wa nini? Dunia mbona unielewi? Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini wengine hawaoni thamani yake.
Dukani.
Karibu. Ui. Tokea nini? Na nyanya, vitunguu, karoti, hoho.
Hicho ninachokizungumza mimi sijafuata hicho.
Umefuata nini?
Nisikilize binti. Tena usikilize vizuri tu. Naomba swala la wewe na mahusiano juu ya mdogo wangu Dizo achana navyo. Sawa. Na isitoshe kwa nini unashindwa kutulia wewe na mume wako nyumbani? Ushakuwa mke wa mtu. Sio kumekucha. Naomba unisikilize vizuri na unielewe. Sawa? Na iwe mwanzo na mwisho. Unashindwa kufanya mambo yako ya maarifa mengine na mume wako kutulizana huko nyumbani kwako na mume wako na familia yako, unang'ania vijana wadogo wadogo. Ndugu wangu Dizo wa nini? Hivi kwa mfano pata picha angepata matatizo. Angekufa. Hii sura yako ungekea wapi wewe? Na iwe marufuku kuanzia sasa hivi. Na hivi kuanzia leo. Ukome na ukomae. Jini maaba we. Ovyo.
Hivi kama unakumbuka nilishakuambia kwamba nimepata mwanamke nahitaji kuoa. Kaka, huwezi amini yule mwanamke kumbe ni mke wa mtu. Tulikuwa maeneo huko, umeelewa? Tumekaa sehemu zetu nini tunapia nini? Tunaelewa ukiwa na mwanamke wako sehemu mna enjoy nini? Tunaelewa? Tupo kwenye starehe zetu. Hii tunakaa tunaongea mara katokea mshikaji. Kamuite yule demu. Sijui huyu nani huyu? Mimi namwangalia demu, namwangalia mshikaji. Demu ananiambia, kimbia huyo mume wangu. Umeelewa? Sasa yule bwana mwanamke wakati tunaanza mahusiano hakuniambia kama ana mume, hakuniambia kama ameolewa. Umeelewa? Aliniambia kama anakaa kwao kwa wazazi wao na pale alipo anauza duka la baba yake. Sasa amekuja kutokea hao tena. Kwa nini niamini blaza maneno yako ya siku ile? Yaani ningekuwa nimeshawekeza hapa nimwaga hela zangu, ningekuwa nishapotea. Umeelewa?
Nimekuelewa. Sasa hapa nilipo nilikuwa nimejiandaa kwa ajili ya kwenda masjid. Umeona bahati nzuri kwamba ndo nafika, naambia maswala. Lakini kumbuka mwanzo nilishakueleza ndugu wangu. Nilishakuonya kwamba kwa nini usiendelee kufanya mambo yako ya kimaendeleo. Kuwekeza kwenye mambo yako, lakini mwisho wa siku ndio hicho, mwisho wa siku ndio hicho ambacho kimejitokeza. Hivi wewe ndio unataka yuko wapi mdada?
Mdada nimwacha kule. Kuna sehemu kuna miti miti fulani hapo pembeni kuna duka.
Lakini sasa hilo swala wacha niendelee kulifanyia kazi. Na hisi utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa brother.
Na hii ni mwanzo na mwisho. Ndipo ujifunze kuhusu haki za watu.
Mimi sikujua kama ni mke wa mtu yule sasa. Ningejua kama ni mke wa mtu lakini ningemfuata. Yeye aliniambia hana mume, hajaolewa, anakaa kwao kwa wazazi wao. Na anauza duka la baba yake.
Sasa umeshindwa kufanya uchunguzi?
Ila kwa mwanamke utafanya uchunguzi kweli?
Ndugu wangu, acha kufadhaika na rangi ya chai wakati unajua utamu wa sukari.
Kuna wengine wana
Sina taarifa na mume. Kwa hiyo rudi nyumbani kwako, alafu uje na mume wako hapa nyumbani.
Lakini mimi ananikuta nyumbani kwangu ni mazito. Ni mazito mama. Yaani wewe Unaongea tu hivyo kwa sababu haukuwepo.
Yapi hayo mwanangu mazito?
Chukua mzigo wako, nimekuletea nguo zako. Tena sahau kabisa kama una mume. Tena toa sura ya mume wako kwenye macho yako, na sahau kuhusu mume. Na nimeshakwambia usalama wako ukae mbali na mimi. Umeshazijua siri zetu, toka kabisa na sahau kuiona hii sura. Leo ndio mara yako ya mwanzo na ya mwisho kuona sura hii.
Hivyo ndio ilivyo, mama.
Kweli mwanangu? Haya, twende ndani.
Yeah. Kuna wengine wanamwangaikia, lakini wewe